Ya TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoani Kilimanjaro imemuunganisha katika kesi ya uhujumu uchumi namba 10 ya mwaka 2019 aliyekuwa meneja wa benki ya ushirika Kilimanjaro au KCBL Elizabeth Christopher Makwabe. Kesi hiyo iko mbele ya Mheshimiwa Pamela Mazengo wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi. Inaendeshwa na mwendesha mashtaka wa serikali anayeitwa Lucy Kyusa akisaidiwa na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU anayeitwa Rehema Mteta. Makwabe amekuwa mshtakiwa wa pili kuunganishwa katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi baada ya Joseph Solomoni Kingazi kufikishwa katika mahakama hiyo mwishoni mwa mwaka 2019. Makwabe anashtakiwa kwa makosa 22, tofauti na Solomoni Kingazi anayeshtakiwa kwa makosa 32 kwa mujibu wa hati ya mashtaka iliyoko mahakamani. Katika makosa anayoshtakiwa nayo Makwabe, yapo makosa ya kutumia nyaraka za uongo, yako makosa ya kugushi, yako makosa ya wizi akiwa mtumishi wa umma, pamoja na makosa ya utakatishaji fedha. Makosa hayo aliyatenda kati ya mwaka 2013 na 2017 kabla ya kumwachia nafasi hiyo ya umeneja Solomoni Kingazi ambaye aliendeleza uhalifu huo. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, jumla ya shilingi bilioni 3 152 milioni 448,999 zilihujumiwa katika kipindi cha mameneja hawa wawili kwenye benki hiyo. Wote wawili wamepelekwa mahabusu kwa kuwa makosa wanayoshtakiwa nayo hayana dhamana. Ni wito wetu kwamba ubadilifu katika awamu hii ya tano haulipi. Kwa hiyo tunawataka wote waliopewa dhamana ya kusimamia mamlaka za umma kuwa waadilifu. Chini ya hapo basi watakumbana na mkono wa sheria.